Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa sijawahi kutarajia kama kinaweza kikatokea ni jana. Yaani jana viongozi wangu wamenidisappoint pakubwa na nilikuwa sijui kama wanaweza kufanya kitu kama hichi. Can you imagine lile tukio la jana la kutambulisha wale wachezaji lilikuwa limepromotiwa muda mrefu sana kwamba saa 5 kutakuwa kuna tukio, president anaongea na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tafsiri yake nyepesi ni kwamba watu wengi walitake attention kwa ajili ya kufuatilia ni kitu gani kitaendelea. Sasa watu walivyokaa attention, ina maana watu ni wengi, sio tu Tanzania peke yake, hata Afrika Mashariki na sehemu nyingi sana kwa ujumla zilikuwa zimetega masikio na macho yao kusikiliza rais ataongea nini. Matokeo yake unakuja kuwafanyia branding watu wengine, unakuja kutangaza matangazo ya watu wengine, eti kisa tu kutengeneza ushabiki. Aisee, ushabiki bwana huu tutakuwa tunawanufaisha watu wengine. Ndio maana mimi nasemaga mara nyingi sana, yani viongozi wa Simba wako very smart. Siamini kama siku wanaweza kufanya kutambulisha kitu chao wakamtafuta mtu wa timu nyingine, hususan sisi Yanga, akiwa amevaa jezi yetu ina brand za timu yetu, matangazo na vitu vingine vya namna, akakaa kwenye TV live anafuatiliwa karibia na nchi nzima, alafu akaanza kuongea, eh? Yani tafsiri yake ni kwamba una brand ile biashara, una brand kile kitu, yani unawakuza wale watu. Kwa hiyo dai hichi kitu sijui kitaisha lini. Yani tunawafanyia matangazo jamaa hata bila kutulipa, bila shida wala bila chochote. Yani ni kitu kidogo tu, yani tumeshindwa kukitambua, kitu kidogo sana. Wewe tusomeni wanangu, tusomeni, kwa sababu kilichofanyika jana ni tumetangaza biashara kwa ukubwa mno ya Simba. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa viongozi wangu, ili tukio kama walikuwa hawalijui, basi walijue kwamba tumefanya biashara ya hasara kuweza kubrand biashara nani? Biashara ya Simba. Da, viongozi kuweni serious basi. Yaani kuweni serious kabisa. Kwa hiyo leo mmetufanya tusilale mapema mpaka saa 6, saa 5 kuna water player wanatambulishwa. Leo ndo rasmi mara hivi na hivi. Uchezaji mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo ndio hao wajomba wana vitambi. Hawa ni wachezaji kweli hao. Kuweni serious. Nawaambieni mara ya mwisho, kuweni serious. Hapa hakuna mchezaji hata mmoja hawa waliotambulishwa hawa. Hawa ni kama wale watumishi wa zamani wastaafu. Yaani wamechoka na nini, vitambi vitambi. Oya wanangu we, tuweni serious. Hapa hakuna water player wala nini. Mimi nilidhani zile story ambazo mliwaambia watu wazitrendishe mtandaoni za Claude Girumugisha ndio watatambulishwa, kumbe hamna lolote yani. Wazee wamechoka, hawajui mpira, wametemwa kwao, wamemaliza mikataba. Kuweni serious. Hapa hakuna mchezaji. Tambulisheni wachezaji wa maana. Simba kule wako serious, watatufunga saba. Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa sijawahi kutarajia kama kinaweza kikatokea ni jana. Yaani jana viongozi wangu wamenidisappoint pakubwa na nilikuwa sijui kama wanaweza kufanya kitu kama hichi. Can you imagine lile tukio la jana la kutambulisha wale wachezaji lilikuwa limepromotiwa muda mrefu sana kwamba saa 5 kutakuwa kuna tukio, president anaongea na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tafsiri yake nyepesi ni kwamba watu wengi walitake attention kwa ajili ya kufuatilia ni kitu gani kitaendelea. Sasa watu walivyokaa attention, ina maana watu ni wengi, sio tu Tanzania peke yake, hata Afrika Mashariki na sehemu nyingi sana kwa ujumla zilikuwa zimetega masikio na macho yao kusikiliza rais ataongea nini. Matokeo yake unakuja kuwafanyia branding watu wengine, unakuja kutangaza matangazo ya watu wengine, eti kisa tu kutengeneza ushabiki. Aisee, ushabiki bwana huu tutakuwa tunawanufaisha watu wengine. Ndio maana mimi nasemaga mara nyingi sana, yani viongozi wa Simba wako very smart. Siamini kama siku wanaweza kufanya kutambulisha kitu chao wakamtafuta mtu wa timu nyingine, hususan sisi Yanga, akiwa amevaa jezi yetu ina brand za timu yetu, matangazo na vitu vingine vya namna, akakaa kwenye TV live anafuatiliwa karibia na nchi nzima, alafu akaanza kuongea, eh? Yani tafsiri yake ni kwamba una brand ile biashara, una brand kile kitu, yani unawakuza wale watu. Kwa hiyo dai hichi kitu sijui kitaisha lini. Yani tunawafanyia matangazo jamaa hata bila kutulipa, bila shida wala bila chochote. Yani ni kitu kidogo tu, yani tumeshindwa kukitambua, kitu kidogo sana. Wewe tusomeni wanangu, tusomeni, kwa sababu kilichofanyika jana ni tumetangaza biashara kwa ukubwa mno ya Simba. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa viongozi wangu, ili tukio kama walikuwa hawalijui, basi walijue kwamba tumefanya biashara ya hasara kuweza kubrand biashara nani? Biashara ya Simba. Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa sijawahi kutarajia kama kinaweza kikatokea ni jana. Yaani jana viongozi wangu wamenidisappoint pakubwa na nilikuwa sijui kama wanaweza kufanya kitu kama hichi. Can you imagine lile tukio la jana la kutambulisha wale wachezaji lilikuwa limepromotiwa muda mrefu sana kwamba saa 5 kutakuwa kuna tukio, president anaongea na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tafsiri yake nyepesi ni kwamba watu wengi walitake attention kwa ajili ya kufuatilia ni kitu gani kitaendelea. Sasa Watu walivyokaa tension, ina maana watu ni wengi, sio tu Tanzania peke yake, hata Afrika Mashariki na sehemu nyingi sana kwa ujumla zilikuwa zimetega masikio na macho yao kusikiliza rais ataongea nini. Matokeo yake unakuja kuwafanyia branding watu wengine, unakuja kutangaza matangazo ya watu wengine, eti kisa tu kutengeneza ushabiki. Aisee, ushabiki bwana huu tutakuwa tunawanufaisha watu wengine. Ndio maana mimi nasemaga mara nyingi sana, yani viongozi wa Simba wako very smart. Siamini kama siku wanaweza kufanya kutambulisha kitu chao wakamtafuta mtu wa timu nyingine, hususan sisi Yanga, akiwa amevaa jezi yetu ina brand za timu yetu, matangazo na vitu vingine vya namna, akakaa kwenye TV live, anafuatiliwa karibia na nchi nzima, alafu akaanza kuongea, eh? Yani tafsiri yake ni kwamba una brand ile biashara, una brand kile kitu, yani unawakuza wale watu. Kwa hiyo dai hichi kitu sijui kitaisha lini. Yani tunawafanyia matangazo jamaa hata bila kutulipa, bila shida wala bila chochote. Yani ni kitu kidogo tu, yani tumeshindwa kukitambua, kitu kidogo sana. Wewe tusomeni wanangu, tusomeni, kwa sababu kilichofanyika jana ni tumetangaza biashara kwa ukubwa mno ya Simba. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa viongozi wangu, ili tukio kama walikuwa hawalijui, basi walijue kwamba tumefanya biashara ya hasara kuweza kubrand biashara nani? Biashara ya Simba. Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa sijawahi kutarajia kama kinaweza kikatokea ni jana. Yaani jana viongozi wangu wamenidisappoint pakubwa, na nilikuwa sijui kama wanaweza kufanya kitu kama hichi. Can you imagine ile tukio la jana la kutambulisha wale wachezaji lilikuwa limepromotiwa muda mrefu sana, kwamba saa 5 kutakuwa kuna tukio, president anaongea na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tafsiri yake nyepesi ni kwamba watu wengi walitake attention kwa ajili ya kufuatilia ni kitu gani kitaendelea. Sasa watu walivyokaa attention, ina maana watu ni wengi, sio tu Tanzania peke yake, hata Afrika Mashariki na sehemu nyingi sana kwa ujumla zilikuwa zimetega masikio na macho yao kusikiliza rais ataongea nini. Matokeo yake unakuja kuwafanyia branding watu wengine, unakuja kutangaza matangazo ya watu wengine, eti kisa tu kutengeneza ushabiki. Aisee, ushabiki bwana huu tutakuwa tunawanufaisha watu wengine. Ndio maana mimi nasemaga mara nyingi sana, yani viongozi wa Simba wako very smart. Siamini kama siku wanaweza kufanya kutambulisha kitu chao wakamtafuta mtu wa timu nyingine, hususan sisi Yanga, akiwa amevaa jezi yetu ina brand za timu yetu, matangazo na vitu vingine vya namna, akakaa kwenye TV live, anafuatiliwa karibia na nchi nzima, alafu akaanza kuongea, eh? Yani tafsiri yake ni kwamba una brand ile biashara, una brand kile kitu, yani unawakuza wale watu. Kwa hiyo dai hichi kitu sijui kitaisha lini. Yani tunawafanyia matangazo jamaa hata bila kutulipa, bila shida wala bila chochote. Yani ni kitu kidogo tu, yani tumeshindwa kukitambua, kitu kidogo sana. Wewe tusomeni wanangu, tusomeni, kwa sababu kilichofanyika jana ni tumetangaza biashara kwa ukubwa mno ya Simba. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa viongozi wangu, ili tukio kama walikuwa hawalijui, basi walijue kwamba tumefanya biashara ya hasara kuweza kubrand biashara nani? Biashara ya Simba.